Wewe unasema kwamba umeonana na Nina? Kwani hajakwambia chochote?
Kitu gani?
Ah, hapana, hakuna chochote. Nilijua atakuwa amekwambia kila kitu.
Kuniambia kitu gani? Anton, kuna kitu ambacho unanificha?
Ah, hapana. Kwani uliongea naye nini?
Ni mambo ya kawaida tu. Lakini ameniambia mmeachana. Nilitamani kujua sababu na ndio maana nimekuita hapa.
Kiukweli ni story ndefu. Ni story ambayo kwangu ina maumivu. Sipendi kukumbuka kuhusu yeye kwa sababu aliniachia maumivu.
Pole sana. Na samahani kwa kukumbusha jambo linalokuumiza.
Usijali, ni salama tu.
Inaumiza sana kumpoteza mtu unayempenda. Lakini ni lazima ufundishe moyo wako kuachilia kila kitu. Kama utaruhusu maumivu yatawale moyo wako, basi yanaweza kuharibu kabisa akili yako. Najua unapitia kipindi kigumu. Unahitaji kuwa na mtu ambaye atakuwa karibu yako ili uweze kusahau kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Lakini nashukuru kwa sababu yupo mtu ambaye amekuwa faraja kwangu. Ni yule binti ambaye nilikuja naye mara ya mwisho. Huenda saizi ningekuwa sehemu mbaya. Lakini kwa ajili yake nahisi kila kitu kipo sawa.
Binti upi?
Yule binti ambaye nilikuja naye, msamehe sana. Huenda alionyesha tabia mbaya kwa kushindwa kukusalimia.
Anton, kwani huyo binti ni nani? Ni ndugu yako? Na ametoka wapi?
Ni binti ambaye nilimsaidia. Alinisimulia stori fupi kuhusu maisha yake. Nikaona sio vibaya kama nitamsaidia. Ilibidi nimpe nauli ili arudi nyumbani kwao kutokana na matatizo ambayo aliyapata akiwa hapa mjini.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujampatia nauli ili aondoke?
Natamani ningefanya hivyo, lakini nahisi akiondoka maumivu yangu yataanza upya. Naogopa kubaki peke yangu.
Anton, uko sawa?
Ndiyo, kwa sasa hivi nipo sawa kabisa.
Pole sana. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna ukweli. Kweli.
Langa, hivi unajua kuna vitu nafikiria sana. Hivi kwa mfano, siku Tobi akaja humu ndani na akanikuta peke yangu, hivi si atanipiga aniue?
Usijali, wakati wote nipo na wewe, kwa hiyo nitakulinda, hata upaswi kuwa na wasiwasi.
Langa, naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka.
Hivi kifo cha mdogo wa Simon ilikuwaje?
Kwa nini unataka kujua?
Amna tu, natamani kujua ilikuwaje.
Unajua yule mtoto nilikuwa namchukia sana
Kwa nini?
kwa sababu kakake alikuwa karibu na wewe. Kwa hiyo alistahili kufa. Unajua nilimfanya nini baada ya kumkamata? Nilimfunga. Tena nilimfunga kikatili. Nilichukua kisu. Kisu kikubwa. Sio kama hichi ambacho mnakatiaga mboga. Nilimchoma kwenye shingo yake. Nilihakikisha kimetokea upande wa pili. Afu nilikata koromeo lake. Kwa sababu nachukia sana mtu ambaye anaingia kwenye njia zangu. Yeyote. Mtu yeyote. Yeyote anaingia kwenye njia zangu. Vipi? Naona natamani ungekuwepo.
Amna, nitamani tu kujua ilikuwaje.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu
Sawa, basi mimi niko ndani.
maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna ukweli.
Karibu tena Tobias. Una taarifa gani mpya?
Babangu amekufa. Sina cha kupoteza. Niko tayari mali za babangu tugawane 50% kwa 50.
Oh. Una uhakika na maamuzi yako Tobias?
Na ndio maana unaniona hapa.
Safi. Mimi huwa sikatai pesa. Hebu niambie, unataka nifanye nini?
Kwanza kabisa nahitaji unipatie ile bastola, kwa sababu kuna watu nahitaji nikawafundishe adabu. Alafu baada ya hapo nitarudi ili tufanye makubaliano.
Sawa. Hiyo kwangu ni kazi ndogo sana. Usijali.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Bro, kama yule mwanamke tutaendelea kumwacha, basi itakuwa mbaya sana kwa upande wetu.
Nimeshakuambia usifanye chochote. Unapaswa kunisikiliza mimi, kwa sababu Gwando yuko upande wetu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kujua mipango yake na kumwangusha kirahisi.
Bro, kila kitu tunachokifanya ana rekodi. Hivi unafikiria itakuwaje kama akipeleka huo ushahidi kwa askari mwingine?
Ni kweli hiyo inaweza kuwa mbaya, na ndio maana nilihitaji uwe karibu yake ili tuweze kukamilisha mipango yetu.
Na hii inaenda kuwa mbaya zaidi kwetu bro. Ni bora tumalize kila kitu haraka, kwa sababu hata Toby ameanza kuwa kikwazo kwa upande wetu.
Na kitu kibaya zaidi, nimegundua kuwa Toby anashirikiana na Abduli.
Kuhusu hilo nilikuwa najua.
Mbona hukuniambia? Hivi wewe unamjua vizuri Abduli? Abduli ni mtu mbaya sana.
Nilijua hilo baada ya kumkamata rafiki wa Toby. Aliniambia Toby ameenda kuomba msaada kwa Abduli na Abduli amempa silaha. Kwa hiyo sikuona kama mbaya kwetu, kwa sababu Toby akipata silaha atamuua Simon.
Langam, ulipaswa kuniambia hilo mapema.
Sasa tunapaswa kutumia nguvu ya ziada ili kulimaliza hilo mapema.
Bro, naomba niruhusu basi niingie kufanya hii kazi mwenyewe basi.
Kabla sijakuruhusu kufanya chochote, ninahitaji kuonana na Abduli kwanza.
Sawa. Mimi nasubiri ruhusa yako tu.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu.
Baada ya kuonana na Sofia, alikuwa anahitaji kuambia nini?
Hakuna chochote.
Hakuna chochote. Unamaanisha nini? Kwa hiyo alikuwa anakuita alafu hakuna kitu alikwambia?
Kwani wewe wasiwasi wako nini?
Mimi sina wasiwasi, ila ninachotaka kujua alikuwa anakuambia kitu gani?
Chris, bado unampenda Sofia?
Ni mara ya pili saizi unaniuliza hilo swali. Na nishakujibu mimi na Sofia ni muda mrefu tumeachana.
Lakini hilo sio jibu, kwa sababu unaweza mkaa mmeachana lakini bado unampenda.
Yaani kama bado nilikuwa nampenda, nisingekuwa na sababu ya kuwa na wewe. Ningerudi kwake.
Hayo unayoyasema ni kweli unamaanisha?
Da, namaanisha.
Sawa. Sofia alikuwa ananiuliza kwa sababu gani Anthony anaongea peke yake.
Ehe, na ukamjibu nini alivyokuuliza hivyo?
Nilimwambia kila kitu.
Unasemaje? Sasa kwa kuna haja gani ya kumwambia kila kitu?
Nilimwambia kila kitu kwa sababu Sofia alihitaji kujua. Kosa langu ni nini hapo?
Ah, hapana, umekosea sana Nina. Yaani kwa kufanya hivyo Sofia atanichukia sana mimi.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona.
Unampenda Sofia?
Unaniuliza tena hilo swali?
Ndiyo, nauliza na nataka unijibu ukweli. Kwa sababu kwa nini unaogopa mimi kumwambia Sofia ukweli? Unaogopa utampoteza?
Narudia tena. Mimi na Sofia tumeshaachana. Unataka niongee mara ngapi?
Chris, kuachana na mtu sio mwisho wa upendo. Ndio maana nimekuuliza, bado unampenda? Au labda nikuulize, unataka kurudi kwa Sofia? Kimya chako ni jibu tosha. Ina maana wewe bado unampenda sana Sofia. Ndio maana unaogopa akijua ukweli ataenda mbali zaidi na maisha yako.
Nina, nakupenda sana. Lakini unatakiwa kujua kitu kimoja. Kama kuna mtu mpya amekuja kwenye maisha yako na mtu huyo akawa sababu ya wewe kupoteza watu wengine, basi tambua huyo mtu sio mzuri kwako.
Unamaanisha nini Chris? Ina maana mimi...
Hapana, sina maana hiyo. Nina, mimi na yeye tunapendana sana. Lakini kwa nini tuwe sababu ya maumivu kwa watu wengine? Anthony sio rafiki yangu tena. Mimi na Sofia tumeachana, lakini sio maadui. Naamini kama Sofia atajua kuhusu mimi na wewe, tutakuwa maadui. Sasa hiyo sio nzuri kwenye mahusiano yetu.
Hata siku moja sikuwahi kufikiria kama utakuja kuniambia maneno kama hayo. Okay. Ni sawa, lakini huenda nilifanya makosa kukuchagua wewe.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, Lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho sawa, utavuna ulichopanda. Machozi na kicheko, yote yatakurudisha. Kila tendo la moyo, la mwili, la akili litaonekana. Utavuna. Leo una nguvu, kesho unaweza kuanguka. Ukiwasha moto, jiulize nani atateketea.
Anton, Sofia alikuitia nini nyumbani kwake?
Hamna, ni mambo ya kawaida tu tulikuwa tunaongea.
Niambie ukweli.
Umeanza mawazo yako ya kijinga?
Kwani kuna kitu unanificha?
Hapana, hamna nachokuficha. Alikuwa ananiuliza kuhusu Nina. Alijua bado nipo naye.
Unafikiri ni kwa nini alikuuliza hivi?
Sijui ni kwa nini.
Mimi najua
Unajua nini?
kwa sababu anakupenda.
Ah, nilijua tu mwaza ujinga. Yaani hicho kichwa. Unaweza ujinga muda wote tu.
Unahisi yeye hawezi kukupenda wewe?
Hiyo haiwezekani. Unajua alikuwa ni mwanamke wa Chris.
Nina alikuwa mwanamke wako, sasa hivi upo na Chris. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa na Sofia.
Hapana. Hiyo itakuwa ngumu. Unajua wanaume tumetofautiana. Wapo wengi wanaweza wakafanya hivyo, lakini sio mimi.
Unajua ni ngumu sana kumpata mtu sahihi kwako. Anaweza akaja mtu sahihi ukahisi sio sahihi, na anaweza akaja mtu ambaye sio sahihi ukahisi ni sahihi, baadaye akaishia tu kukuumiza.
Unamaanisha nini?
Nina uhakika yule mwanasheria anakupenda.
Hayo ni mawazo yako, lakini hiyo haiwezekani.
Sawa, mimi nitabaki kuwa mtazamaji.
Alafu umesema mwanasheria. Wewe umejuaje kwamba Sofia ni mwanasheria wakati mimi sijawahi kukwambia kuhusu yeye?
Namjua,
Unamjua? Unamjuaje?
nilikuwa namuonaga kwenye magazeti.
Na mbona ile siku tumeenda kwake pale ulishindwa kumsalimia?
Sikutegemea kama siku moja nitakuja kumuona.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Naitwa Banzo.
Hakuna haja ya kujitambulisha kwa sababu nakufahamu. Labda ungeniambia una jambo gani mpaka umekuja kwangu.
Unajua askari anapokuja kwako lazima anakuja kukukamata.
Kama kuna jambo baya ambalo nimelifanya, basi nastahili kukamatwa. Lakini hakikisha uwe na ushahidi wa kutosha, na kama hauna ushahidi wa kutosha, basi utakuwa umeingia kwenye matatizo.
Tayari nina ushahidi wa kutosha. Na ushahidi wa kwanza ni wewe kumtishia askari akiwa kwenye majukumu yake.
Unafikiri ushahidi huo unatosha kunikamata?
Labda ni bora ukaangalia maneno yako unapoongea na mimi.
Sawa, unaweza ukafanya kazi yako sasa.
Nahitaji tufanye biashara.
Oh, kumbe biashara. Nilifikiri umekuwa askari mzuri sasa.
Kwa hiyo mimi ni askari mbaya?
Toka lini askari mzuri akafanya biashara na mtu mbaya?
Usisahau, kama mimi ningekuwa askari mzuri, basi saizi wewe ungekuwa sehemu mbaya.
Sawa, niambie, ni biashara gani unahitaji kufanya na mimi?
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusi.
Na kwenye hii kazi tutagawana 30% kwa 70. Namaanisha kwamba mimi nitachukua 70, alafu wewe utachukua 30.
70 kwa 30. Nitajaribu kuangalia ofa yako kama itanifaa.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo